Shughuli zimetatizika mapema hii leo kwenye boda ya Malaba, Kenya na Uganda, baada ya madai kuwa kuna afisa wa polisi aliyetoweka alipokuwa kazini hapo jana. Alipoitwa na afisa wa polisi kutoka Uganda, hapo ndipo alipotoweka na kutoonekana tena hadi wa leo, jambo ambalo lilipelekea shughuli kutatizika kwa muda wa masaa 8 tangia asubuhi.
Hapa leo kazi imekatishwa kwa sababu hao maskari wa Uganda wametunyanyasa kwa muda mrefu sana. Juzi wameshika askari yetu mmoja hapa akiwa na uniform full na bodaboda mmoja na clearing agent mmoja, wakatoa hapa wakapeleka kufungwa huko Kampala. Na sisi hatuna shida nao, tunataka tu kuomba President Museveni, tunataka tuishi na amani, hatutaki kuishi na fujo. Kama wanataka fujo na sisi, kila mtu atafanya kazi kwa mpaka yao. Hata sisi pia tutafunga hapa magari kwa sababu wana depend from Kenya. Sisi hatu depend kwao.
This is not the first time the government of Uganda is arresting Kenyans. Now they have arrested a policeman. We are here in uniform. So we are here, we are sending the very serious warning to the government of Uganda. Let us respect each other. Respect our rights, we respect you. We are not opening the border until we see our brothers here. All of them, they are three. That is the only thing we want.
Kutoweka kwa afisa wa polisi huyo kulisababisha waandamanaji kuziba barabara kuu inayounganisha mpaka Kenya na Uganda na kusababisha foleni ndefu ya magari, huku waandamanaji hao wakidai kuachiliwa kwa afisa wa polisi huyo.
Wakenya ni watu wenye wanataka waishi nchi huru, wenyewe wako na uhuru, sio kuanza kunyanyazwa na serikali ya Museveni, oh mara hii, oh mara hii. Sisi kitu cha maana chenye tunataka hapa hivi Malaba, tunataka Osamonga aachiliwe, Juma clearing agents na hao wengine wote wenye walishikwa wakasafirishwa wakapelekwa Kampala.
Wametukosea Kenya heshima na tunataka heshima ikue katikati ya Kenya na Uganda. Na watu wenye wamechukuliwa tunataka kuwaona hapa leo kabla haijafika saa 10.
Waandamanaji hao wamewataka viongozi kutoka pande zote mbili kuingilia kati na kutatua mzozo unaoshuhudiwa kwenye mpaka huo wa Kenya na Uganda ili kusiwe na utata kama ule tena.
President, ambia watu wa release Osamong, Felix na bodaboda moja na Juma peke yake. Sisi hatuna shida na hawa.
Rais Ruto, ujue kama hii ni makosa kubwa sana. Hii ni madharau. Shika kijana wako unapeleka Uganda. Hiyo ni mbaya sana. Tunateseka sana hapa kwa hii boda hii. Mwangalie hiyo maneno.
Hata hivyo, waandamanaji hao wameapa kuchukua sheria mikononi mwao iwapo afisa huyo wa polisi hataonekana, wakisema kuwa jambo hilo linaudhi ikiwa linaweza tendeka wakati ambapo Rais Ruto ametua mkoa wa Magharibi kwa ziara ya siku 6.
Kama inaendelea hivyo, hata Museveni asikanyaga Kenya. Asikanyaga Kenya, mimi naongea kabisa, tunajipanga. Kama ni vita leo tunaamua vita. Hatujakula tangu asubuhi mpaka saa hii. Yes. Ujue hivyo. Yes.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia.